Shoprite.
Taarifa hii inatokea wilayani ya Arumeru, na ripoti mwandishi msomi inaitwa Kurumba Libabas. Moto umezuka katika karakana ulioteketeza nyumba tatu zilizopo katika mtaa Ngaramtoni, kata ya Osunyai mkoani Arusha. Moto huo haujafahamika chanzo chake hadi hivi sasa, lakini umeleta madhara ya kuunguza vitu vyenye thamani ikiwemo mbao takriban 1800, vyumba 12 vilivyokuwa na vitu ndani pamoja na kuangusha kuta za nyumba hizo. Taarifa za awali zinadai kuwa hakuna madhara yoyote ya moja kwa moja yanaweza kuwa yamemkuta mwanadamu aliyosababishwa na moto huo, kama ambavyo huyu hapa ni Kamanda Oswald Mwanjejere ambaye anazungumza pamoja na mashuhuda wa tukio hili.
Kilichotokea mnamo saa 1:03 tumepokea taarifa ya wito wa moto Ngaramtoni ya chini. Tulipofika hapa moto tumeukuta ulikuwa mkubwa sana. Kilichokuwa kinawaka ni mbao, inaonekana ile ni karakana ambao watu kuna kampuni mbili tatu wanafanya kazi ya kuchonga mbao mbalimbali. Lakini pia hiyo karakana inatumika kuhifadhi mbao. Na kwa bahati mbaya au nzuri, kama mlivyoona nyuma kuna gereji, upande wa kushoto kuna nyumba, vyumba vya watu wanaishi, upande wa kulia kuna nyumba ya watu wanaishi. Mbele huku kuna frame za maduka. Inasemekana moto umeanza saa 12:40. Unaweza kaona tumepigiwa simu saa 1:03, takriban dakika 23 24, kitu ambacho kimsingi imekuwa ni changamoto, manake wamegundua moto ukiwa mkubwa. Na kwa bahati mbaya baada ya kufika tukaendelea kupambana na moto. Tunashukuru Mungu tumeudhibiti vizuri usisambae katika majengo mengine. Kwa tukaacha katika mbao, tukazidi kupunguza. Majengo ambayo yamezurika na moto ni mawili, vyumba 12 ndio vimeathirika kabisa kwa sababu na ukuta umebomoka. Lakini tumeokoa vyumba 17 kwa sababu nyumba zilizokuwepo ziko kama nilivyoeleza, ziko nyumba tatu ukiachilia gereji. Gereji tumeidhibiti na moto haujafika kwenye gereji. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ingeshika gereji kuna magari mabovu, kuna magari mazima ambayo yangeweza kupata moto. Lakini pia tumeokoa hizi frame zote. Kwa kilichoathirika ni vyumba 12 tu ndio vimeathirika.
Wito wako kwa wananchi mara baada ya madhara haya kutokea, ili waweze kutoa taarifa mapema na swala hili liweze kutatuka mapema, ni wape elimu kupitia janga hili?
Ndio. Na mimi naomba niwaambie wananchi wa mkoa wa Arusha, zimamoto ni watu rafiki. Ukitupigia simu kwa wakati, nasi tutafika kwa wakati. Bahati mbaya sana watu wanasubiri moto mpaka uwe mkubwa, na nilichokigundua wao walikuwa wanapambana nao moto kabla. Ni vizuri ukishaona moto tupigie simu 114, utupe taarifa, sisi tutakuja. Wakati tunakuja unaendelea kupambana na moto kuliko kaanza kupambana na moto mwenyewe. Ukishakuwa mkubwa sio rahisi kuweza kuudhibiti, inakuwa ngumu sana kudhibiti kwa sababu pia vifaa wanavyokuwa navyo ni vidogo. Sisi tunakuja na vifaa ambavyo madhubuti, na tukiudhibiti moto katika hatua za awali ukiwa hujasambaa sana, tunatumia maji kidogo. Lakini hapo unaweza kaona kilichokuwa kinawaka kwanza ni mbao. Wote tunafahamu mbao zinawaka kwa haraka. Kwa moto kawa mkubwa kwa haraka, ndio maana ikawa ngumu sana kuweza kuuzima kwa wakati. Na zilikuwa takriban mbao 1800. Unaweza kaona mbao 1800 ziko kwenye eneo moja, lote linawaka. Tunachomshukuru Mungu kwamba hizi nyumba ingawa ukuta umeanguka lakini ni salama, hakuna aliyezurika. Na kikubwa kingine ambacho ningewasihi wananchi, ni vizuri wakahifadhi vitu ambavyo vinaendana na jengo lenyewe. Watu wamehifadhi humo bia, imekuwa kama store, lakini ni makazi ya mtu analala. Hayo maeneo yanakuwa havina vingamua moto, na wangekuwa na kingamua moto mapema tungeweza kujua kwamba moto umewaka. Na wanaweka wana contaminate vitu, yani wanachanganya vitu ambavyo havistahili viwepo katika eneo husika, kwa sababu ukisikia wanasema ni kitu kimeripuka, hatujui ni kitu gani kimeripuka, na mpaka sasa hivi uchunguzi unaendelea ili labda tuweze kubaini chanzo cha moto kilikuwa ni nini, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujabaini chanzo.
Mimi naitwa Eric A. Osambi. Kwa ujumla moto huu tunausadiki kwamba inawezekana ulianza muda ule ambao umeme ulirudi, kwa sababu mpaka asubuhi hali ilikuwa ni shwari, lakini ile pindi mimi natoka nyumbani kwangu muda wa saa 1 kasoro robo ndio nafika barabarani nikakutana na huyu mwenzangu akikimbia, ndio hapo tukaona moshi. Tulivyoona moshi tukagundua kwamba kuna jambo, kwa sababu hii ni karakana ya kakaangu anaitwa Vincent. Kwa hiyo tukajaribu kuja kuangalia nini cha kufanya, lakini baada ya kufika eneo la tukio kwa ujumla tulikuta moto ni mkubwa sana. Moto ni mkubwa sana. Tukajaribu kuwapigia fire kikosi cha uzimamoto. Kwa kweli kikosi cha zimamoto nao walijitahidi kadri ya uwezo wao kuwahi, kwa sababu nakumbuka simu ya mwisho nilivyopiga hawakuchukua zaidi ya nusu saa, walikuwa wameshafika. Ila kutokana na hali halisi ya hii karakana kuungua, si inaanguka, ikianguka ndo ikasababisha nyumba ile kupata moto na nyumba hii kupata moto.
Ila kwa kweli kikosi cha zimamoto wametusaidia sana. Pia kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kushauri na mojaribu kuwashauri watu, hata hawa ndugu zetu wa TANESCO wakiwepo, wajaribu kutembelea hawa watu wenye hizi karakana. Taratibu zao kidogo za kuunganisha umeme zinakuwa sio nzuri. Unaona iwe? Kwa hiyo in case hatuwezi kujua sasa ni shoti ya umeme ilitokea au ni kitu gani kilitokea. Umeona iwe? Ila hali halisi ndo kama hiyo unavyoiona, hasara imeshatokea, nyumba ndo kama hiyo unaiona imevunjika, nyumba nyingine ndo kama hii, ila tumejaribu kuokoa vitu vya watu mpaka saa hii sasa na sisi tunajiandaa kwenda kwenye mapambano yetu.
Vincent Moshi. Kweli sijafanya tathmini ya hasara kiasi gani, ila kuna mbao zilikuwepo huko nyuma, kuna mashine zilikuwepo huko nyuma ndio zimeungua. Kweli maana taarifa nimepewa saa 1:02 hivi ndio nilipofika hapa na nani na zimamoto ndio wakaja nao. Kwa hiyo nao walijitahidi kweli mpaka wakazima, vinginevyo ingefanya uharibifu zaidi.
Kwa majina anaitwa Isaac Anton, ni mwalimu. Nimepata taarifa za kuunguliwa na vitu nikiwa kazini, na utaratibu wa kuamka asubuhi saa 12 naenda kazini. Muda natoka sikuona tatizo lolote, lakini nimepigiwa simu niko kazini, huku kwenu mnakoishi kuna moto. Hivyo nilikimbia na kuja kuangalia, lakini nimefika kwenye eneo la tukio, kwa kweli niliishiwa nguvu, kwa sababu mahali palipoungua nadhani ndo kwenye main point kwenye chumba changu. Nilichofanikiwa kuokoa ni vyeti vyangu tu, cheti cha form 4, cheti cha form 5 na cheti cha chuo, lakini vitu vyote vingine vimeungua. Kulikuwa na TV, sofa, sabufa, kitanda, gesi na vyombo. Na nadhani kwa tathmini inaweza kufika kama 600,000 vile vitu vyote vilivyoungua ndani.
Naitwa Emmanuel John Laiza, mwenyekiti wa kitongoji cha Ngaramtoni, kata ya Olmotonyi. Moto ilianza maeneo haya hapa kwenye hizi workshop ya nani ya kuranda mbao. Sasa sijajua kisababishi ni nini, sababu nimekuta moto ni mkubwa na tayari imeshashika nyumba hizi hapa, na nikapiga simu zimamoto na kituo cha polisi nikishirikiana na dogo huyu hapa, maana ndo tulifika naye wa kwanza kufika kwenye tukio, tulifika naye na kwa kweli chanzo hatujui ni nini, kwa sababu tumekuta tu moto ni mkubwa tayari. Huwa hapa kuna karakana, kuna workshop ya kuranda mbao. Kwa hiyo sijajua ni imesababishwa na randa au ndio shoti ya umeme, kwa kweli sijajua. Wito wangu ni kubwa na wasii, nimewamasa sana wananchi wangu tuwe tumepata yani nyumba kwa nyumba ziache nafasi na tuwe na barabara, kwa sababu leo kama sio barabara kukosekana hapa vitu vingi vingeokolewa na nyumba zisingeungua nyingi.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.